Tumetangaza zabuni ya kupeleka huduma za mawasiliano katika maeneo 763. Hii ni zabuni kubwa sana ambayo tumeitangaza, na hii tumepata fedha kutoka Tanzania ya Kidigitali, ambayo tutakuwa sisi tuna maeneo mawili ambayo tutafanya. Jambo la kwanza, tutaongeza nguvu za minara 488, lakini vile vile tutapeleka huduma za mawasiliano au tutajenga minara katika maeneo 763. Ni zabuni ambayo tuna imani ile nilikuwa nazungumzia, tumebaki na 4% ya Watanzania ambao hawana huduma. Naona sasa tunaweza tukapungua sana tukafika labda sasa 99% au asilimia 98 ya Watanzania. Na tuko kwenye hatua za kufanya evaluation. Zabuni wamesha submit, tunasubiri tu kufanya evaluation kwa ajili ya kuona ni namna gani tunaweza kupata watu wa huduma wa kupeleka huduma hizo. Naomba nieleze kidogo namna ambavyo tunafanya kazi na watu wa huduma, kwa mfano hao wajenga minara. Serikali inachofanya inaainisha maeneo yenye changamoto za mawasiliano. Ikishaainisha inasema labda Ilembo kuna, katika kata ya kijiji cha Ilembo kuna shida ya mawasiliano. Serikali inasema sisi tutatoa ruzuku, kwa sababu mtoa huduma makampuni ya simu haya anasema mimi siwezi kwenda kuwekeza kule kwa sababu nitarudisha hela zangu baada ya miaka 10. Mimi siwezi kufanya hicho kitu. Lakini serikali inasema kuna Watanzania wanaoishi kule, kwa hiyo ni namna gani tunawafikia. Kwa hiyo sisi tukiainisha maeneo tunaweka ruzuku. Tunasema ujenzi wa mnara mmoja ule ukikamilika kila kitu gharama yake ni shilingi milioni 350. Sasa hiyo milioni 350 serikali inasema mimi nitakuchangia wewe mtoa huduma, nitakupa labda shilingi milioni 100. Hizo zingine utaongezea wewe mwenyewe. Alafu mwisho wa siku wale Watanzania waweze kupata huduma za mawasiliano. Kwa hiyo ni ushirikiano, na kwa hili napenda sana kuwashukuru watoa huduma za mawasiliano, makampuni yote ya simu tumeshirikiana, wote wanashiriki kwenye miradi yetu sana na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma. Isingekuwa wao, nisingekuwa nazungumza leo kwamba tumeweza kufikia Watanzania milioni 15. Tunazungumza milioni 15 kwa sababu ya ushirikiano baina ya sisi serikali pamoja na sekta binafsi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo sisi kama UCSAF tunayafanya, lakini tunakwenda wapi? Sisi kama taasisi tunakwenda wapi? Tuko hapa tulivyofika Watanzania milioni 15, tunakwenda wapi? Cha kwanza kama taasisi ni jukumu letu kuhakikisha kwamba Tanzania nzima Watanzania wapate huduma za mawasiliano. Kwa hiyo kila Mtanzania bila kujali anapatikana wapi aweze kupata huduma za mawasiliano. Hilo ndio jambo letu la kwanza ambalo sisi kama taasisi tumejipanga hivyo. Lakini jambo la pili ambalo tumejipanga, tunaenda kwenye Tanzania ya kidigitali. Kwa hiyo lazima minara yetu yote ambayo iko katika nchi hii iwe na teknolojia ya kuanzia 3G na kuendelea. Mtanzania asiwe kijijini kule hawezi kupata taarifa, hawezi kupata jambo lingine lolote kwa sababu hana internet. Tufike mahali sasa minara yote ambayo ina teknolojia ya 2G tunaipeleka kwenda kwenye 3G. Lakini kingine kikubwa zaidi ni hizi zinazungumzia open internet, open wifi, open internet. Tufike mahali vyuo vikuu vyetu wote wawe na open wifi ya wazi, lakini kwenye mahospitali yetu wawe na wifi za wazi, sehemu ambazo tunajua watu wanakaa wawe na matumizi, wapate internet za wazi, ili kwamba tuweze kuongeza zaidi matumizi ya internet, kwa sababu nadhani wote tunajua biashara, mtu anapokuwa na internet anaweza akafanya biashara ambayo ikamuingizia hela nyingi sana. Lakini sio tu hivyo, hata Watanzania walioko vijijini wanaweza kufanya biashara na kadhalika kwa kutumia internet zetu ambazo tumeziweka. Sisi kama serikali tumetoa ruzuku ili kwamba ziweze kutokea.